Nimesema sio wa Arusha, na nimesema ukienda kwenye mikoa mingine. Yaani unamwelimisha mama, unachukua mama, tufanye hiki kwa hapana, unipendi, unipendi. Sasa kama ningekuwa sikupendi ningetoa mang'ombe yote yale. Ningekuwa sikupendi ningewacha watu wa dada zangu ambao nilisoma nao wengine na nini, nikaja kukuoa wewe. Nakupenda sana, ila nataka tufike mahali. Biblia inasema wana wa Israeli wakaingiwa na tamaa. Wakaanza kutamani hiki, wanatamani hiki. Wakati mwingine ili familia yako mvuke, kuna wakati mtapitia kipindi kigumu, lakini kivumilie, ni cha muda. Kwa sababu hakuna mtu Mungu alimpangia ataishi maisha magumu wakati wote. Hapana, kuna wakati hela inagoma. Wanaume, nasema uongo? Kuna wakati hela zinagoma. Unakaa dukani, wanakuja wakukopa tu, na wenyewe una mashaka nao. Umeenda hakuna aliyenunua chochote, unarudi nyumbani. Umeenda hakuna na mwenye duka, mwenye uliyepanga kwake, ada pango linasoma tu. Unajua, bora upange nyumba kwa mtu aliyewahi kufanya biashara, anaelewa kuna kupanda na kushuka. Wako watu wanachojua ni kujenga nyumba na kukata feremu. Hawajui biashara kuna wakati zinagoma. Kwa mfano, ukiwa dereva unaendesha kwa tajiri aliyewahi kufanya kazi ya udereva, utafanya kazi vizuri. Wachache wale ambao ni malimbukeni wakipata wanasahau walikotokea, lakini wengi wao wanaelewa kwamba kuna wakati wa kupata na wakati wa kukosa. Umempa kijana bodaboda, anarudi na shilingi 300, nani 3,000. Unasema hamna, sikuelewi kabisa, sikuelewi. Mkataba wetu 7,000 kila siku. Wewe, kuna wakati wanakaa pale vijana wa bodaboda, ni jua tu, hakuna mtu aliyesema hey, hey. Hata hizo 3,000 amechukua kwenye akiba yake. Kwa hiyo kuna wakati mtu anapitia vipindi vigumu, lazima uwe mwelewa. Wana wa Israeli wanadai nyama safarini, wanadai vitunguu saumu safarini, wanadai matikiti safarini. Hawajui kwamba kuna kipindi cha mpito ambacho mnaweza mkakipitia kwenye familia. Mama, kikubali, ukifika wakati huo mgumu, vumilia. Nguo mlizovaa mwaka jana hazijachakaa, vaa tena mwaka huu. Sio ho sikukuu hii mimi sijui ndio kabisa, yani sijapata hata gauni, sijapata hata viatu, wakati ya mwaka jana iko vizuri. Kwanza mjini, ngoja niwaambie, mjini ukivaa nguo mpya wakati wa sikukuu tunakujua we ni mshamba, ni mwana kijiji. Amen. Mjini unahangaika na nguo mjini. Mjini nani anahangaika na nguo? Eti huyo jirani yako uliyekaa naye hapo, toka mmekaa umetambua hata rangi ya nguo yake? Kwa sababu umejikalia, yani ushughuliki naye. Yeye ndo amevaa kanguo, anafikiri unamwangalia, kumbe we macho yako kwa mgogo, wala ushughuliki nao. Mjini hakuna mtu anashughulika na mavazi yako. Ndio maana mjini wakati wote tunapiga pamba. Ukipata hela mwezi wa 4 pamba, ukipata mwezi wa 7 pamba, ukipata mwezi wa 11 mwanzoni pamba. Sisi hatuna muda kwamba zamani. Ndio maana sikukuu kijijini zilikuwa tamu. Kwa nini unanunua nguo mwezi wa 6 ya kuja kuvaa Christmas? Inakaa. Kwa nini sikukuu isiwe tamu? Maana ilikuwa kila siku ikifika mwezi wa 7 unaangalia nguo yako unaiweka. Ikifika mwezi wa 9 unaiangalia unaiweka. Wengine ndio anafika mwezi wa 12 kanenepa, nguo alinunua akiwa mwembamba, amevaa sasa kanakaa utafikiri anaenda kuchomelea vyuma. Kwa sababu wakati mwingine tulikuwa tunanunua mchele wakati ule wa kilimo mwezi wa 6 wa 7, wakati wa mavuno hapo. Na mke wangu anafanya biashara ya mchele, mkihitaji mchele mzuri wewe niagize tu, tutakutumia. Sasa mnanunua mchele wakati huo wa mwezi wa 7 wa kuja kula Krismasi. Kwa nini usiwe mtamu? Mmeusubiria miezi yote hiyo. Wakati mwingine mlikuwa mnalala njaa, mchele upo, huo ni wa Krismasi. Yaani jogoo anafugwa hapo nyumbani, ndizi ushale iko pale mlangoni, mnatupilia majivu ya Krismasi. Sijui jogoo analindwa kuliko Mama Samia.
Jogoo anavyolindwa wa Christmas. Kwa nini hiyo nyama isiwe tamu? Hai, siku hizi unaweza ukaweka jogoo eti wa sikukuu. Wakati ukitoka hapo nje kwenye vibox mama kuku yamekaa tu, watu wanakula kuku kila siku, asubuhi, jioni, chips, si nini. Mjini wakati wote. Ndio maana wanakijiji wakifika wanasema mjini wakati wote sikukuu, maana ni kuku, pilau kila siku kuku. Kwa sababu mjini watu wanakula wakati wote wakipata. Sasa wewe umepaniki eti mume wako haja kununulia nguo, mtu mzima. Mjini watu hawawazi nguo, wanawaza uwekezaji. Wanawaza kufungua duka kwa maisha yao ya mbele. Wanawaza kununua viwanja kwa maisha yao ya mbele. Wanawaza kufanya biashara kwa maisha yao ya mbele. Wewe ndo unawaza nguo ya sikukuu, alafu naishi Arusha. Wanasema mji wa wajanja, kumbe upo uliyezubaa. Kwa hiyo kuna kipindi cha maisha magumu, lazima ukikubali. Wana wa Israeli hawakuwa tayari kukubali kwamba tunapita, tuko safarini. Wanataka nyama, wanataka pilau, wanataka vitunguu saumu, wanataka mama. Bahati tu nikisema wa mama sio wa hapa, kule mikoani. Kuna wakati waambieni wale wa mama wa mikoani wale, waambieni kule. Maana nyie hapa Arusha hakuna washamba wa namna hiyo. Nasema waambieni wa mama wa mikoani kule, muambie kwamba kuna kipindi cha mpito. Kuna kipindi mpaka wanaume umewahi kuishiwa mpaka ukachukua nguo zako zote kusachi kama kuna kutakuwa mahali uliacha buku. Kuna kipindi unajikuta yani, halafu Mungu alivyo wa ajabu, unakuja kukutana na suruali moja ina shilingi 10,000. Ai, unavyoshangilia. Hey, hey, kumbe ilikuwemo. Hey, hey. Kuna kipindi cha kuishiwa. Kuna kipindi unaishiwa mpaka kumwaga mke wako nyumbani, unaona aibu. Humwagi kwamba naondoka. Unavaa vaa, unakuwa kama unazugazuga hivi, kama vile unazunguka upenuni hivi, unajinyosha nyosha sha. Mama anajaribu kusema hey, alikuwa anazunguka upenuni huko. Upenuni. Mtu nimeshafika Mbauda. Nimeenda kutafuta chochote kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo kuna wakati unapitia mazingira magumu. Magumu kabisa. Lakini unaishi na mtu hatambui maisha magumu. Hatambui. Wale wa mama wa mikoani kule, ukiachana na wa Arusha, anaweza akakuomba hela jioni, ukamwambia sina, mkalala. Asubuhi saa 11 anasema kwa hiyo siwezi kupata hela ya nani. Yaani jioni ulimwambia sina, alfajiri saa 11 anakuamsha anasema siwezi kupata nani. Hasa unajiuliza, mke wangu, kwenye ndoto ndio nilikuwa naota niko kazini, lakini ile kazi ya ndoto hailipi kwamba nitapewa pesa taslimu. Ni kweli inawezekana ulinisikia nikiwa kwenye ndoto nasema beba, sogeza, fanya hiki. Sasa usifikiri ndio nimepata hela ndio uje kuniomba alfajiri. Wale wamama wa mikoani ni shida. Ni nafuu hapa Arusha wasumbui. Yaani wanaume hata wa hapa Arusha wanasumbua. Eh? Hawa wa Arusha ukiona umekaa karibu na mke wako usiseme wanasumbua, sema hapana. Maana mnaweza mkaonana nyumbani alafu shughuli ikawa nyingine. Yaani ukiona uko na mke wako pembeni, kausha kama vile swali alikuhusu, kama vile hujalielewa. Nasema hawa mama wasumbufu hapa Arusha wapo. Haleluya. Wamama wasumbufu hoye. Kwa ina maana wamama wote tulioko hapa huwa tunajua kuna wakati wa kupata, wakati wa kukosa. Tunajua hilo. Kuna wakati wa kuishiwa na wakati wa kufanikiwa. Sasa kuna wakati ukiachilia wamama wa hapa Arusha. Leo niko na wamama tu. Kwa sababu ndio tunamaliza, siwezi kuwasema sana wa baba, hawajanipa bahasha wakati wa kurudi, kwa tusie tukakosana wakaninyima nauli. Kwa ngoja nikomae na wamama sasa.
Umekutana na mama ambaye yani hajui kama kuna kuishiwa, hajui kama kuna kupata. Anakuwa kama mtoto. Kwa hiyo wakati mwingine muelewe kwamba kuna wakati mume wako anaishiwa chaka chaka. Ndio maana hapo katikati niliwaambia na nyie jishughulisheni ili mimi huku mambo ya Kigoma hamjaziona timu za mpira, mastreka kama hawafungi, kuna wakati beki anaenda mbele. Unakuta wanasema goli limefungwa na beki. Wakati na nyie mabeki zetu mwe mnapanda mbele. Ukisikia kona uende na ukafunge kwa kichwa. Hasa mabeki wetu mnakaa tu kusubiria tu kuna nani? Jamani, wakati mwingine na nyie fungeni. Amen. Na sisi wanaume wakati mwingine tunapenda surprise. Napojihisi nimeishiwa. Kwa sababu mwanaume kama hana hela anajulikana tu. Mwendo unabadilika. Unajua mwanaume akiwa na hela kuna miondoko. Unajua hela inabadilisha mwendo. Hey. Ndio maana waangalie wazee ambao wamestaafu, wametumia pesa zao vibaya, angalia mwendo wake. Alafu angalia na wazee wastaafu ambao pesa zao wamezitumia vizuri, mwendo wake. Ni vitu viwili tofauti. Yule mstaafu aliyekula hela zote, alafu maisha yamepinda, anahisi kila mtu anamcheka. Kila ukimwangalia utasikia wewe unazo, wewe unazo. Unamuuliza kitu gani? Kwa sababu wakati wote anajishukushuku. Kwa hiyo ukiona wakati mwingine umesoma inaonyesha huyu mwanaume hana hela. Msurprise. Mwambie mume wangu, hebu shika hii 20,000. Yani weka tu mfukoni emergency. Nakwambia mume wako atakusamehe dhambi zako zote. Umempiga ka surprise, umempa ka 20,000, umempa shilingi ngapi? We. Hivi mnafikiri sisi wanaume hatufurahi kupewa? Ukipewa na mke wako na wewe unajisikia furaha. Amen. Tunaposema mwanaume hapaswi kulelewa, hatumaanishi hapaswi kupewa support. Tutakuwa waongo. Kwa sababu Biblia inasema nitakufanyia msaidizi. Anaposema msaidizi, sio msaidizi wa kula hela ulizotafuta. Ni msaidizi pia wa kutafuta hela. Mimi nikitafuta 200, yeye atafute 150. Mimi nikitafuta 100,000, yeye atafute 20,000. Ili nyumba iwe na 1020, iwe 120,000. Lakini siku hizi mama akiwa na 300,000, baba ukawa na 200,000, hiyo familia ina 200,000, haina 500,000. Kwa sababu pesa za mama hazijawahi kuhesabiwa sehemu ya familia. Hao viumbe sijui wakoje, kasoro hawa wa Arusha hawana shida, wale wale wa mikoani kule. Yaani viumbe hawa sijui wakoje, pesa yao ni ya kwao, ya baba, ya familia akiwemo na yeye. Sisemi hivi, nikisema hivi maana yake namaanisha wamama wote ndio hawa nao wasema. Hapana. Nilisema hapa kwenye semina kwamba kuna wamama wanaolea familia. Yaani kila unachokiona pale nyumbani ni mama kafanya. Baba yupo tu anakaa kwenye mabarabara huko kuhesabu magari ya watu. Huyu aliyepita ni Victor huyo. Huyu aliyepita hapo ni mzee nani? Huyu aliyepita ndio yule mwanasheria yule, ndio huyo. Nimemuona atakuwa anaenda mahakamani. Yaani mwanaume mzima unahesabu magari ya wenzako. Mwanaume mzima unabaki tu hapo unasema, ya Masawe hiyo, Masawe. Hizo kosta zake. Hizi ndio zile za yule jamaa anachimba kule Mererani. Ndio semi, ana magari mengi huyu. Amekuajiri wewe ni wa kuhesabu magari yake, mwanaume mzima. Baada ya kwenda kuhangaika, unasema kazi hazipo. Kazi hazipo, hata kusafisha viatu unasema, nani asafishe viatu? Uliferi la saba, unaogopa kusafisha viatu. Niliwaambia juzi hapa, hata matajiri mnaowaona duniani, wengine walianza kuuza karanga. Wengine walianza kufanya tu biashara tudogo tudogo. Mpaka leo ni mabilionea. Walikuwa tuna discipline.
Kwamba hela yangu nayo ipata nitakuwa naweka kidogo kidogo, naweka kidogo kidogo. Hasa wewe bado unaanza maisha umalaya hapo hapo, sijui vilevi hapo hapo, alafu unataka kuendelea. Unafikiri wanawake watakuonea huruma? Labda wa Arusha. Sehemu zingine wanawake hawana huruma. Pamoja na pesa yako uliyopata kwa kutwanga matofali, anataka yote. Mshahara wako ambao anajua kabisa una mke una watoto, anataka mshahara wote. Wakati mwingine niliwaambia nanyi malaya, wakati mwingine mwage na kahuruma kwa mbali. Huyo mwanaume kweli umempata ni mume wa mtu, huyo ni buzi lako, ndio linakulipia pango la nyumba, linakulipia kitu gani, linafanya kila kitu. Lakini na wewe angalau wake na kahuruma kwa mbali kwamba huyu ni mume wa mtu. Anapoleta mshahara wote muulize, mwenzangu umemwachia ngapi? Maana yuko mume wako, mke wako, mimi ni jambazi tu. Yuko anayekufulia nguo na kukulelea watoto, anafanya kila kitu. Mimi ni jambazi tu. Nigawie kidogo mimi jambazi, zingine mpelekee dada. Wamekataa. Wamesema hey. Alafu kalili sura ya huyo mtu aliyekataa. Umekalili sura yake. Huyu aliyesema hey. Ameolewa, kama hajaolewa huenda ndo hao hao. Kwa hiyo muwe na huruma. Muone huruma. Unajua kuna wanaume akipenda mahali anakuwa kama zezeta. Anakuwa kama zezeta, anaitika tu. Mshahara wote leta, naleta, naleta, naleta. Na wa mwezi ujao na wenyewe hata ule mwingine naleta. Sasa angalau huo unasema ho, tayari huyu tayari ashakuwa zezeta. Mwambie hapana, mbona umenipa nyingi? Mpelekee dada. Haleluya. Kwa hiyo la kwanza, epuka mkuwa mnungunikaji na mnani? Mlalamikaji kabisa. La pili, mambo ya kuepuka. Haya mengine nitataja haraka haraka. Epuka kuwa na wivu uliopitiliza. Yaani kuwa na wivu ni kawaida kwenye familia, lakini kuna wivu uliopitiliza. Umewahi kuishi na mtu ana wivu uliopitiliza? Yaani wivu uliopitiliza viwango. Nimesema kuwa na wivu wa kawaida ni kitu cha kawaida, kwa sababu huwezi kupenda usiwe na wivu. Mtu yote anayependa automatically ana wivu. Lakini kuna wengine wivu uliopitiliza. Yaani hata mwanamume akirudi nyumbani anamnusa. Ole wako unukie perfume haieleweki. Sasa mume wako amesafiri na matatu bado nani daladala, hamjapata gari bado. Kwenye daladala kabanana na binti wa watu. Binti wa watu kajipulizia manani yakahamia kwenye shati lake. Unasema eleza, eleza. Baba mmoja alikula kofi zuri la kipima joto. Unajua mkikaa kwenye magari usiku mna banana. Sasa kumbe dada amejipaka nani. Nanyi jamani, msizidishe. Ukijua unaenda huna gari. Wanaopaka hivyo wanakuwa na usafiri wao. Sasa wewe unaenda kwenye daladala, unaenda kuja kupaka paka mashati watu na hiyo minani. Ukiona wewe huna usafiri, vaa barakoa basi. Yaani mnatuchafua. Sasa hiyo minani yako na nani nani hiyo unakuja nayo kuja kupanda kwenye gari. Mnakuja kuvunja ndoa za watu. Sasa dereva alifunga breki ikaenda ikagonga muhuri hapa. Baba hajajua kama kagongwa muhuri. Anafika nyumbani, hey, umeshindaje? Mama anasema, eh? Ndio nini hapa? Sasa, ha, na mimi ndio naona. Ndio unaona? Unaona yani mtu mpaka anakubusu, anakubusu mpaka. Wivu uliopitiliza. Mama akakusanya nguo, anarudi nyumbani kwao. Ameona muhuri.
Wivu uliopitiliza. Wivu ni wa muhimu, lakini sio kila wakati unahisi mwenzako anakusaliti, kila wakati unahisi mwenzako ni malaya, kila wakati unahisi mwenzako si yukoje, kila wakati yani wewe ni kuhisihisi tu, kuhisihisi. Wivu uliopitiliza. Simu imepigwa, mwenzio anakuambia bwana wewe huyo achana naye, achana naye, achana naye, pokea, halafu weka round speaker. Unachokitafuta utakipata. Mwenzio akikwambia achana naye, achana naye, anamfahamu. Kwa sababu akili zako wakati mwingine nafikiri hazina akili. Hivi wewe kwa mawazo yako yote unafikiri mume wako wewe ndio ulikuwa Livingstone uliyemgundua kwamba mume wako alikuwa hajawahi kutafuta wanawake wengine, wewe ndio ulikuwa wa kwanza. Katika wanawake aliotafuta wewe ulikuwa wa 506. Wote hao aliwaahidi kuwaoa, lakini bahati mbaya moyo ukakudondokea wewe. Kama 506, manake hao 505 bado wanamfukuzia. Wanapiga simu,